La Yesu. Yeyote atakayesimama mbele yangu, yeyote atakayesimama ili kunizuia, ninamshinda leo kwa jina la Yesu. Wakala yoyote, adui yoyote, mshirikina yoyote, ninamshinda leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina ninazipasua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya maruani kwa jina la Yesu ninapasua, ninapasua kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi leo ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninawashinda wachawi, ninawashinda waganga, ninawashinda majini wote kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa damu ya mwana kondoo. Kila maadui wanaojiinua kuniaibisha, kushindana na mimi, sema leo ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninawashinda waganga wa kwa Jeki, ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Waganga wa Ushago, waganga wa Tanzania, waganga wa Uganda, waganga wa Machakosi, waganga wa Nakuru, waganga wa Naivasha, waganga wa Kisii, waganga wa Mombasa, waganga wa Nairobi, ninawashinda leo. Waganga wa Kakamega nawashinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waganga wa Nakuru nawashinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema waganga, waganga wa Eldoret nawashinda leo kwa damu ya mwana kondoo, nawashinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Waganga wa Taita Taveta nawashinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninawashinda wachawi wote majini ya baharini, ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda kwa damu ya mwana kondoo. Amina, amina. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi, Wafilipi ile sura yake ya 4 na mstari wake wa 13. Amina. Kwa nini tunaweza kupenya kwenye wakati mgumu na tukasimama kama chuma? Kwa nini tuna uwezo wa kutembea juu ya mawimbi mazito na tusiangamie? Ipo siri ndani yake. Ukiona meli inatembea juu ya maji, ipo siri kwa nini meli inatembea juu ya maji. Kuna msomi mmoja aligundua kitu kinaitwa gravitation force. Hebu sema gravitation force. Hii gravitation force, wale wana physics wanaelewa inamaanisha nini. Amina. Ni msomi tu, ni kama ni mtu ambaye ameweza kuchokonoa na kujua kwamba kitu kinarushwa juu, kwa nini kikirushwa kinarudi chini, hakiendelei kwenda juu. Ipo force ambayo iko connected kati ya ardhi na ile spidi ya kile kitu kwenda juu kurudi chini. Akagundua, akaita gravitation force. Amina, amina. Kwa kila kitu unachokiona kimesimama kina misingi yake. Kila kitu unachokiona kinaenda, zipo sababu kwa nini kinaenda. Gari haliendi hivi hivi. Kuna vitu ambavyo vimefanywa au watu wanaitwa makanika.
Engineering wanajua kwamba ili gari itembee inahitaji mafuta, ili gari iwe na uhai inahitaji injini, kwamba moyo wa gari ni injini. Gari isipokuwa na injini, kutembea kwake haiwezekani. Mwanadamu ili atembee anakuwa na kitu kinaitwa moyo. Moyo unasukuma damu. Kwa hiyo moyo ukisukuma damu inaruhusu movement ya mwanadamu kuweza kuishi tena. Ndio maana daktari akitaka kujua umekufa ama uko hai, lazima apime movement ya blood pressure, ajue kwamba uko hai ama umekufa. Sema amen, amen. Amina, amina. Sasa kwa nini sasa tunakuwa tuna uwezo wa kupita kwenye nyika na tukastahimili? Kwa nini tuna uwezo wa kupita kwenye jangwa na tukaishi? Kwa nini tuna uwezo wa kulazimisha mwamba ukatapika maji na mwamba ukatapika nini? Maji. Hatutembei juu ya maji hivi hivi, hatushindi hivi hivi, hatumalizi mwaka hivi hivi. Magonjwa yanapita kwetu yanashindwa kutuangamiza. Ipo nguvu ya ajabu iliyosimama juu yetu. Hebu sema ipo nguvu juu yangu kwa jina la Yesu. Sema ipo nguvu juu yangu inayonipigania, inayonitetea kwa jina la Yesu. Hebu angalia Wafilipi 4 na mstari wake wa 13. Wafilipi sura 4 na mstari wake wa 13. Tumefika wana wa Mungu. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema mimi, hebu jiguse, hebu sema mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kujenga katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kufanya biashara katika yeye anitiaye nguvu. Sema ninaweza kusafiri, kuvuka mpaka kwenda ng'ambo katika yeye anitiaye nguvu. Sema nayaweza mambo yote chini ya jua katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kuolewa katika yeye anitiaye nguvu. Sema naweza, sema naweza, sema naweza kununua shamba katika yeye anitiaye nguvu. Sema naweza kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo katika yeye anitiaye nguvu. Sema naweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukiona unashindwa kila jambo unalolifanya unashindwa. Ukianza biashara hauendi mbali, mtaji umeisha. Ukianza biashara haufiki mbali, wateja wamepotea. Ukianza biashara haufiki mbali, umeshakata tamaa. Maana nini sasa? Haujawa connected na yule ambaye ni njia na msaada wa maisha yako. Ukiona nyumba yako magonjwa hayaishi, unatibu ugonjwa huu, ukimalizika unakuja huu, unatibisha huu, ukitoka huu unafata huu. Mama ukiugua, ukitoka mama wanakuja watoto, watoto wakipona anakuja baba aliye kichwa cha familia. Wa kichwa cha familia akipona, mifugo inakufata. Kama ni kuku wanaanza kuugua kwa zamzamu, kama ni bata wanaanza kuugua na wao kwa zamzamu, mifugo inaanza kufa. Yaani kuanzia wewe mpaka mifugo mpaka mali zako zote ni mateso. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu. Magonjwa katika boma yangu nayaondoa kwa jina la Yesu, kwa maana nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amina, amina. Ninakufundisha neema ya kutembea katika Kristo. Unavyotembea na serikali ya mbinguni, that means your battle it remains the battle of heaven. You'll never fight yourself.
You will never use your energy to fight upon your enemies. Unapokuwa umejiconnect na mbingu, mbingu inakuwa inatembea na wewe. Hiyo ni asubuhi, mbingu inatembea na wewe. Hiyo ni mchana, mbingu inatembea na wewe. Ajali watapata wengine, lakini wewe hautaharibika chochote. Ajali mtapata wengi, hata unywele wako hautakatika. Matatizo yatatokea, yatapata familia yote, lakini wewe unayemcha Mungu, mabaya yatakupata. Na kutamkia kwa jina la Yesu, mabaya yote yaliyokaribia katika nyumba yako na yasimamisha kwa jina la Yesu. Kila mabaya yaliyotumwa katika boma yako, kila mabaya yaliyoagizwa katika familia yako, kila roho za mateso zilizotumwa juu ya maisha yako, ninaziapisha zing'oke, ziame kwa jina la Yesu, ziame kwa jina la Yesu. Ufunguliwe mwanamke, ufunguliwe mwanaume, watoto wako wafunguliwe, nyumba yako ifunguliwe, ndoa yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema funguka kwa jina la Yesu. Sema funguka kwa jina la Yesu. Ukibeba mamlaka ya mbinguni, una uwezo wa kuamuru mlima ung'oke ukajitose baharini na mlima ukatii. Amina, amina. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa pili. Isaya 43 kuanzia mstari wake wa pili. Amina, amina. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina. Sasa kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, Isaya 43 mstari wake kuanzia wa pili. Nataka nikuoneshe jinsi gani Mungu anavyotenda kazi na wanadamu, jinsi gani Mungu anavyokutetea, jinsi gani Mungu anavyokupigania. Kama sio Mungu kukupigania, usingefika hapo ulipofika leo, usingekuwa hapo ulipokuwa leo. Ni wachache sana ambao wamefikia miaka ulionayo. Amina. Miaka ulionayo wewe hiyo 25, 30, 32, 33, 35, 40. Yaani una neema. Una neema. Nimeona kule Shauri Moyo mtu ana miaka 18 kafa, 20 kafa, 23 kafa. Wazee hawafi, vijana ndio wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Siri ipo ndani ya Kristo. Wapendwa wengi tunatafuta muujiza na tumtaki Kristo. Amina, amina. Muujiza wako uko ndani ya Yesu. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huo ndio muujiza wa maisha yako. Amina, amina. Usitafute muujiza, mtafute Yesu aliyemtenda miujiza. Hebu mwambie jirani, kama umekaa na jirani yako, mwambie ewe jirani, usitafute muujiza, mtafute Yesu aliyemtenda miujiza. Mwambie usitafute miujiza, manake hata manabii wa uongo wapo na wanatenda nini? Miujiza. Kuna matatizo mengine ulionayo my friend, ulikuwa unatafuta miracle, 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 miracle huko. Kuna clip moja nimeiposti mtandaoni, watu wanakula mboko, ni miujiza, wanatafuta miujiza. Kanisa kama hili unapita mmoja mmoja unachapwa. Wewe kama uko na mke wako, familia wote, baba na watoto hapo, mnapanga line, mnapigwa kiboko. Amina. Tena ilikuwa fimbo, ilikuwa ni mkanda, mkanda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta nini? Muujiza. Katika maisha yako mtafute Yesu. Katika ndoa yako mtafute Yesu.
Katika familia yako mtafute Yesu. Ukimpata Yesu aliyemtenda miujiza, miujiza katika maisha yako inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Amina, amina. Haleluya. Kwa nini mimi sihangaiki? Yaani kwa sababu nimeshampata Yesu aliyemtenda miujiza, ndiye anayetenda miujiza katika maisha yangu. Namwambia Bwana, sina pesa, nahitaji kula. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtazidishiwa. Angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana huwalisha. Je, ninyi si zaidi ya ndege wa angani? Ukikuta Mkristo hana chakula, ukikuta ni mpendwa kabisa, kanisani unasali, sadaka unatoa, bado unaishiwa chakula, hata chakula ndani, you are not a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu ndiyo, sikatai, Mungu anaruhusu, lakini Mungu hawezi akaikausha nyumba yako ikakosa chakula. Maana anasema hivi, nijaribuni kwa zaka na matoleo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwajazia ghala zenu mpaka ikosekane mahali pa kuweka. Yaani Mungu kama ni chupa anajaza mafuta, kama ni kapu anajaza ngano ya kutosha. Ukiona unaishiwa mpaka chakula, kuna mahali hautendi sahihi kwa Bwana. Aidha utoi fungu la 10, aidha utoi sadaka, aidha wewe ni miongoni mwa watu wanaotafuta miujiza. Hawana Mungu lakini ni Wakristo, wao makanisani wapo kwa kutafuta miujiza. Mwambie jirani, hebu mtafute Yesu. Mwambie wewe kaa hapa, usije kutafuta muujiza, mtafute Yesu. Usije kutafuta mafuta ya upako, mtafute Yesu. Mwambie usije kutafuta chumvi za upako, mtafute Yesu. Mwambie usitafute maji ya upako, mtafute Yesu. Usimwogope, mwambie hata kupiga huko kanisani. Mwambie usitafute chumvi, keki ya upako, usitafute kiberiti cha upako, usitafute kalenda ya upako, usitafute picha ya upako, usitafute sanamu ya upako, mtafute Yesu. Amina, amina. Haleluya. Sasa hivi mpaka kuna ufagio wa upako. Yaani unauziwa ufagio ni wa upako wa kufagilia mashetani kwenye nyumba. Ni kanisa kabisa na lina watu. Amina, amina. Hebu Mungu ayafungue macho yako kwa jina la Yesu. Usiingie shimoni kwa jina la Yesu. Mungu ayafungue macho yako na uamke, umbebe Yesu katika moyo wako, ubebe wokovu ndani yako, utembee na Yesu katika maisha yako.